Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bana, Anko T ameweza kumchamba vibaya mno Gigy Money baada tu ya kuachika. Unajua ndoa ya Gigy Money pamoja na mume wake Lickton ni kama vile imeingia mchanga. Tumeweza kuona Juma Lokole aliweza kuzungumza wazi kwamba Gigy Money ndoa inaenda kumshinda kwa sababu tu ameshindwa kufata masharti ya mwanaume wake. Ni kama vile Gigy bado hajamaliza ujana na ameenda kuolewa, ameolewa alafu ni kama vile bado ana mambo mengi hivi. Sasa tunafahamu bifu zito kati ya Gigy Money pamoja na Anko T, na mara nyingi sana Anko T amekuwa akimchokonoa Gigy Money, amekuwa hakomi. Yani akishaona tu jambo la Gigy Money lazima atalizungumzia, na hapa kutaanza kunuka huko TikTok baada tu ya Gigy Money akija kuruka live na kuanza kuzungumzia habari za Anko T. Kuna kipindi waligombana sana, Gigy Money akaanza kutoa siri za Anko T, Anko T akaanza kutoa siri za Gigy Money, Gigy Money akiwa anasema Anko T anatumiwa na matajiri wakubwa, Anko T ni shoga, Anko T hana marinda, mambo kama hayo. Anko T na yeye pia akasema Gigy Money anatumia hadi madawa ya kulevya, anavuta hunga, msanii ambaye hajielewi, hajitambui, mambo kama hayo. Sasa kipindi hiki Anko T amekuja kwa namna ya tofauti akiwa anamwambia Gigy kwamba nilidhani au nilifikiri labda ndoa yako itadumu, lakini ndo kama hivi imeishia njiani. Ndoa haina hata miezi miwili tayari Gigy Money unaambiwa ameshaanza kugombana na mume wake, na mwanaume ameshamtishia Gigy Money na amempatia talaka moja, bado talaka mbili tu Gigy Money aachike. Sasa jambo ambalo Anko T amelizungumza hapa, amedai kwamba Gigy kwanza alimdanganya yule kijana. Ukiangalia Lickton ni kijana mdogo sana na inakadiriwa na miaka 22 hivi. Sasa ukiangalia Gigy Money amepitia vitu vingi sana. Unajua Gigy bwana ni mtu ambaye amekubuu. Nikisema amekubuu ni yule mtu ambaye amepitia changamoto nyingi sana. Mpaka hapo alipofikia kujulikana Gigy Money, hilo jina amelitengeneza kwa jasho. Hilo jina amelitengeneza kwa nguvu kubwa sana. Ameshatembea na maproducer wangapi? Ameshatembea na wasanii wangapi? Yaani Gigy Money kiufupi ni mwanamke ambaye ameshatumika kwa asilimia kubwa sana. Sasa Anko T anasema huyu Lickton ni kama vile alikuwa hamjui Gigy Money. Gigy Money ni mwanamke wa namna gani? Ni mwanamke ambaye akiwa na mwanaume alafu akimchoka anaanza kutafuta sababu za kuachana naye. Sasa tulidhani labda huenda Gigy Money ameamua kuolewa ili mradi atulie katika ndoa yake, lakini Anko T anakuambia Gigy hawezi kuacha zile tabia zake za kwenda maklabu huko, kuvaa uchi, jambo ambalo linaendelea kusababisha Lickton, kutokana na yule kijana ni mtu wa dini, ni mtu ambaye anajua sana dini, anajua sana Qurani, basi kuna mambo fulani hivi anaweza akayashindwa kwa Gigy, alafu ile ndoa ndo kama hivi ikawa imeshaingia mchanga, alafu Gigy Money akaachika. Na unaambua sasa hivi wanagombana sana na mume wake kisa tu Gigy Money kwenda huko klabu akiwa amevaa uchi, jambo ambalo linapelekea Lickton akiwa anazungumza na mama yake mzazi, anamwambia kwa nini humshauri mke wako, kwa nini umkatazi kufanya hivi kufanya vile. Juzi tu hapo tumeweza kuona video ya Gigy Money akiwa anaongeza tattoo katika mwili wake. Watu wakawa wanajiuliza, jamani, dini ya Kiislamu inaruhusiwa tattoo? Sawa, uliweza kuslimu ukiwa na tattoo zako, lakini hutakiwi kuongeza. Labda zile tattoo ulizozichora ulikuwa hujui, lakini sasa hivi umeshajua kuchora tattoo katika dini yoyote, sio ya Kiislamu sio ya Kikristo, huwa hairuhusiwi. Sio tu hairuhusiwi, sio vizuri katika vitabu vya dini kuchora tattoo. Umeshaumbwa na ngozi yako hiyo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, alafu uendelee kumuomba akujalie heri, usiendelee kuuchafua mwili wako. Sasa Gigy Money juzi tu hapo kachora tattoo nyingine, jambo ambalo likawa limemkwaza sana mwanaume wake, na Anko T anakuambia Gigy hiyo ndoa hawezi tena kusema ni ndoa hiyo. Sasa hivi anaenda kuachika na mwanaume huyo anaenda kumwacha kwa sababu hamsikilizi hata hiyo tattoo ambayo ameenda kuchora. Mwanaume wake alimkataza, lakini ameenda amelazimisha kwenda kuongeza tattoo nyingine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.